Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media? Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe katika tafakuri ya maneno ya Mungu. Ni asubuhi ya tarehe 27 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2024. Asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema ufufuo wa hukumu. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura 37 mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndiyo watakaorithi nchi. Mwishoni mwa miaka 1000 ufufuo wa pili utatokea, kisha waovu watafufuliwa kutoka katika wafu na kuonekana mbele za Mungu. Hivyo washindi wa ufunuo, baada ya kuelezea ufufuo wa wenye haki, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 5, kwenye ufunuo wa kwanza wote waliotoka wakiwa katika azuri, lakini kwenye ufufuo wa pili alama za alama zinaonekana kwa wote, wafalme na watu mashuhuri wa dunia, watu wa kawaida na watu wa chini, wasomi na wasio wasomi, wote wanatoka pamoja. Wote wanamwona mwana wa Adamu, na wale watu waliomdharau na kumdhihaki, waliomwekea taji ya miiba kwenye paji lake takatifu na kumpiga kwa tete, wanamtazama katika utukufu wake wa kifalme. Wale waliomtemea mate kwenye saa ya jaribu sasa wanageuka kutoka kwenye macho yake angavu yanayopenya na kutoka katika utukufu wa uso wake. Wale waliompigilia misumari kwenye mikono na miguu yake sasa wanatazama alama za msalaba mwilini mwake. Wale waliomchoma mkuki ubavuni mwake wanatazama alama za ukatili wao kwenye mwili wake, na wanajua kwamba yeye ndiye waliyemsulubisha na kumdhihaki katika maumivu yake ya kukata roho. Na kisha kunatokea maombolezo endelevu ya maumivu, ndipo wanakimbia kujificha kutoka kwenye uso wa mfalme wa wafalme, wa Bwana wa mabwana. Wote wanatafuta kujificha kwenye miiba, kujihamu kutokana na utukufu wa kutisha wa yeye waliyemdharau hapo mwanzo, na wakiwa wamehuzunishwa sana na enzi yake na utukufu wake zaidi, wote wakinia mamoja wanapaza sauti zao na kwa umoja wanasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura 118 na mstari wa 26. Moto utashuka kutoka kwa Mungu mbinguni na kuwateketeza waovu, kuwachoma wote kuanzia mizizi hadi matawi. Shetani ndiye mzizi na watoto wake ni matawi. Hatima ya waovu imethibitishwa kwa uchaguzi wao wenyewe. Kutengwa kwao na mbingu ni kwa hiari yao wenyewe, na haki na rehema kwa sehemu ya Mungu. Naam, asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunahitimisha. Nikuache na tafakuri hii nzuri ambayo itabadilisha sana maisha yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E.